Nataka nijue mtoto yuko wapi.
Hapa ni kwangu, sio kwako.
Una akili wewe?
Na kama kunipenda imeshindikana, niache komani, sio kugombana.
Eh?
Najiuliza maswali, ni maisha magumu au kukosa elimu?
Yaani wewe na mwanamke mwenzio mnabusiana? Kumbe msagaji eh?
Sikia, nenda kaite zako.
Kumbe ni ya muhimu.
Choma ndani.
Sasa majoni.
Hey. Ah, ah. Kinachokuleta kwangu asubuhi asubuhi, sijui mchana mchana, sasa najua kali ili usio tafuta pesa, unakuja kutafuta watu huku nyumbani kwa watu nini?
Mimi nasema na kitu hapa ni nini? Takriban mwezi mzima John haonekani shuleni.
Sikiliza. Hivi nataka mimi nifanyaje? Nataka mimi nani zangu mimi nizipeleke kwa nani sasa?
Inasikitisha, inaumiza.
Nataka kujua, pia nataka kufahamu. Sasa nishajua wewe mwanamke ni tapeli. Sikuja kuremba hapa.
Wewe, nakuzibua sasa hivi. Choma ndani. Nahesabu mpaka tatu. Moja, mbili, tatu. Choma ndani. Kuda dadeki.
Sikiliza nikwambie, usipigie serikali kelele.
Hey. Hivi baba ushafanyiwa kitu kibaya?
Nataka nijue mtoto yuko wapi.
Pole
Pole ya nini?
kwa safari uliotoka. Alafu mama, hapa ni kwangu, sio kwako.
Unasemaje? Wewe mwanamke wewe vipi wewe? Hao watoto sasa hivi wakoje? Eti hapa ni kwangu, sijui sio kwa. Wewe ukoje wewe? Una akili wewe? Hapa ni kwako, sio kwangu, kwa mtoto wangu. Nakuambia hivi, nakuambia kwamba sikuja kuremba hapa, nakupa dakika hizi. Nakupa dakika 3. Ninaenda nikirudi hivi. Nataka kujua mtoto yuko wapi.
Mtoto yuko wapi? Nyo. Mtoto yuko wapi? Utasikilizia kwenye bomba.
Kila mtu apate elimu, funguo wa maisha elimu, ndo maana kuna shule, mwache mtoto asome.
Hey. Babu John yupo anatafuta sasampa, mtoto wangu anatafuta pesa mjini babu hapa eh?
Unasema
Kijijini kilimo, mjini mauzo.
hivi Majoni, unaelewa elimu ina umuhimu gani katika mtoto? Au elimu inamsaidia vipi mtoto?
Eh? Watu wamesoma wameweka madinanili yao, sio madigrii yao huko. Wengine wanauza nyanya, wengine wanashona viatu, wengine mama sijui kushona nguo, wengine mama ntilie.
Hebu subiri kwanza.
Haya, na wewe mwalimu umefikia wapi?
Subiri kwanza, wewe hujasoma wewe.
Kama ni elimu, elimu ni wewe. Kazeni mtoto umuite John upeleke shule.
Mimi ni mkatili. Unataka nifanye ukatili sasa, au sio? Yaani nitumie nguvu kwa namna yoyote afu nifanye yote kabisa, au sio? Eh? Yaani kitu kidogo ni
Mungu nakuomba
choma ndani, choma ndani, choma ndani. Haijaisha kuda dadeki. Choma ndani. Wewe, nakuzibua sasa hivi. Choma ndani. Nahesabu mpaka tatu. Moja, mbili, tatu.
Mungu naomba unipe
Choma ndani. Kuda dadeki.
Lakini mimi John wangu sahau.
Sikiliza nikwambie, usipigie serikali kelele.
Hey. Hivi baba ushafanyiwa kitu kibaya? Oya, mimi nimetoroka Mirembe babu eh. We! Hey, kama unataka biashara sema basi. Mimi nipo.
We koma bwana.
We, asema kwangu ulifuata nini? Ulifuata nini na kuuliza? Toka mna John, toka kwangu. Amna cha John na babu yake John. Shanzi nini?
Nikirudi.
We, usipigwe na shetani. We, tembea. Tena nikimpata John, nikimpata John. Wewe unanitisha mimi wewe? Ala, kila siku mtoto wangu, mtoto wangu. Hivi mna nini na mtoto wangu nyinyi? Mwanaume haeleweki, yaani mwalimu na yeye.
Ondoka, sefa.
Mungu namuomba, namuomba,
Sefa. Wewe unataka kuondoka? Unasema unaumia. Wewe umeninyima. Umekataa kunipa haki yangu. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni mbaya kiasi gani. Mimi na mtoto wangu. Kuja.
Mwisho.
Mpata lini? Akishaondoka huyo humpati tena, akishaolewa huyo sio wako tena.
Hela yako nani? Leta hela. Leta hela. Leta cha. Leta mkwajini. Leta hela.
Lini? Wenzio wanasema utampata lini?
Achukulia hapo. Achukulia hapo wewe. Unachukulia hapo, si ndio?
Akishaondoka huyo humpati tena, akishaolewa huyo sio wako tena, akishaondoka huyo humpati tena, akishaolewa huyo sio wako tena.
Udadadeki. Ondoka. Hawa watakupigana, si ndio? Tupigane. Tupigane, si ndio? Potea. Nikwambia ondoka. Ondoka. Wewe, sasa kesi. Sasa nini unaleta mikongojo yako na kuvunjia hapa hapa. Ilete uone. Alafu mdogo wako naishi naye mwanzo mwisho yani. Nafanya ninavyotaka. Wewe unataka kunipa? Sasa mimi naishi naye mdogo wako sasa. Yaani raha ambazo unatakiwa kunipa wewe nazipata kwa mdogo wako. Mimi ndo mimi sasa. Rudisha mguu wako hapo uone. Na kumalizia hapa hapa, takuua wewe. Mbwa wewe.
Inasikitisha, inaumiza.
Hela.
Najiuliza maswali, ni maisha magumu au kukosa elimu?
Kuta. Kuta barabara itakuwa
Kumbe ni ya muhimu, kila mtu apate funguo wa maisha, ndo maana kuna shule, mwache mtoto asome, maana huyu
Nakupigia simu yangu upokei. Nini lakini shida?
Hapana baby, usione kama ni makusudi. Simu yangu imezima. Umeona? Simu yangu imezima hii hapa. Yaani afu na nyumbani umeme umezingua.
Bibi, nilijua umempata mtu mwingine.
Usilie bwana.
ndo mwisho wa dunia.
Nimpate mwingine kutoka wapi wewe? Yaani wewe ndo wewe.
Mapenzi ya jinsia moja, mtoto wa kike na mpenzi wa
Lakini nitachaguaje mtu mwingine labda ukifikiria kwa jinsi ninavyokupenda.
Na mimi nashangaa. Mimi nimekumisi.
tunapotea. Acheni kuigiza mila za watu, tamaduni za
Nataka ukaichape leo.
Oh, usiwaze mami.
ukiwa macho mboni za macho, kipendo utaonyesha mwana wa
Nembo, mlango wangu Nembo. Nembo, fungua mlango. Nembo, fungua mlango basi, usifanye hivyo mdogo wangu.
Mapenzi hayaeleweki, kuna watu wanatabasamu feki, ila moyoni ni maumivu ya mapenzi. Usiombe ukapenda, ukapenda usikopendwa wewe.
Usiwaze mami. Unajua mimi leo kiafya sipo vizuri.
Baby umeanza visababu utaki.
Wewe na ukishaanzaga kudeka deka, wewe ukishaanza kudeka sasa ndo hapo.
Umeanza visababu baby.
Kama unataka ufurahi.
Haiko sawa, tunapotea.
Ha! Ha! Sister.
Amin, Mina, toka.
Ha! Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Ondoka basi, nimekwambia uondoke sasa.
Jamani, wapi tunaelekea? Au tuseme ndo mwisho wa dunia?
Dada, nini hiki?
Mapenzi ya jinsia moja.
Nini kinachokiona mimi?
Kipi? Kipi ambacho nimekifanya?
Yaani makubwa kuliko. Oh, mdogo wangu achana na mziki. Mziki uuni. Ah, kwa hiyo hicho unachokifanya wewe sio uuni au sio? Yaani sister mwanangu staili hizo kumbe. Yaani wewe demu afu una demu.
Nene. Mdogo wangu. Mima. Mdogo wangu. Mdogo wangu. Mdogo wangu umefanya nini jamani, amka. Mungu wangu jamani, mimi sijui na nini Mima. Mima amka basi. Mshenzi. Kwa nini lakini
Naonyesha uchizi.
Eh? Yaani wewe na mwanamke mwenzio mnabusiana? Eh? Anasema amekumisi na umemmisi. Nini?
Wewe macho yako unaona vizuri wewe?
Nini?
Yaani sister, nilikuwa nakuheshimu kupita maelezo, lakini kuanzia leo sikuheshimu tena. Eh? Kumbe msagaji eh?
Wewe mpumbavu nini? Shika adabu yako. Afu tambua mimi ni dada yako. Umenisikia? Unasubutu kuniambia mimi ni msagaji? Una akili timamu wewe? Mbona
Yaani sister, mimi nakuambia ukweli unanipiga mimi.
kwa mtu akikwambia amekumisi, wewe unamaanisha nini labda?
Eti acha mziki, acha mziki uuni. Kwa hiyo hicho unachokifanya wewe ndo sawa, si ndio? Niko wewe utakuwa na jinsia mbili wewe.
Tena
Yaani kabisa nakukuta na msichana mwenzako mwanamke. Mimi ningekukuta na mwanaume mimi nisingeongea, ningepita zangu.
hapo usinifyetue.
Mwanamke mwenzako, alafu mnanyonyana ndimi kabisa hivi.
Stone. Hivi unataka kunipanda kichwani mimi? Maisha yangu unanifuatilia, unanifuatilia, unanifuatilia nini? Stone. Isiyo sababu wewe kuwa mdogo wangu, nitakuvunja mahali ukinifuatilia mimi. Stone, tusikoseane heshima. Tusikoseane, yani hapa hivi niko barabarani, naomba watu wasinishangae hapa. Naomba timua. Potea dogo.
Sawa, lakini sister unapotea.
Ndio nakwambia potea.
Wewe unaniambia mimi niache mziki, ati mziki uuni. Kwa hiyo hicho unachokifanya ndo sawa, si ndio?
Wewe mziki kitu gani? Umekufikisha hapo mziki, umekufikisha hapo.
Aya, na wewe hizi tabia zako zinakufikisha wapi?
Tabia zipi nataka unaonyesha ushahidi mbwa wewe?
Wajitafutia dhambi tu.
Kuona nipanda, si ndio?
Yaani kabisa mtoto analilia kabisa, eti analilia kabisa. Au una mbili nini?
Eh, analia akililia ni wewe. Unataka kwenda ukaichape. Unataka kwenda ukaichape, si ndio?
Sister vipi ase?
Eh? Unataka umfuate wewe?
Mimi sio kukuvunjia heshima hata siku moja dada. Ila safari hii nitakuvunjia heshima.
Afu kidole hicho, kidole se, kidole. Utakuja kukosana vibaya wewe. Maana sisi familia yetu hainaga amani hata siku moja kwa sababu upumbavu wako wewe.
Nilikuwa nakuheshimu lakini nimekushusha hadhi.
Apeleka huko na mango yako ya msiba bwana.
Yaani nimekushusha thamani wewe.
Samani ipi?
Una lolote.
Meno yake mwenyewe kama karanga, hebu nipishe mimi. Afu nipishe nipite.
Mapenzi ya jinsia moja, mtoto wa kike na mpenzi wa kike,
Huyu sister amekuwaje huyu?
haiko sawa, tunapotea.
Au karogwa? Yaani kabisa ni yeye na mwanamke.
Acheni kuigiza na mila za watu, tamaduni za
Mimi kajua nitamkuta na msela hata bwashe. Kumbe sister anapiga hazieleweki ese.
ukiwa nacho potendo utaona samani. Leo namwona wa nini, wenzio wanasema watampata lini.
Simama. Wa. Yaani mimi ni fala mimi, yaani mimi ni mbwa. Mimi nishazibuka yani zaidi ya nyinyi. Yaani kama nyinyi mnavuta bangi alafu mimi nazitafuna. Yaani nazitafuna au nachukua na nyua chai. Alafu ndio kitafuno cha asubuhi yani. Mtoto wa mjini halali njaa, bali anachelewa kula. Ndio mimi hapa sasa. Oa, yaani sio nyinyi wawili tu. Yaani mimi naweza nikaunganisha hata kijiji kizima, yani kuanzia wewe, marafiki zako, mashoga zako, si dada zako, wadogo zako, wote mimi nashindilia, piga misumari. Yaani mwaka huu ndio umenizungulia sasa. Yaani rasmi na uanza mwaka kibabe. Kuda dada, yaani mimi naanza mwaka kibabe yani. Dada, yaani hii ligi ndio inaanza, hii ni trailer. Wewe.
Mda mwingine mi najuta takupenda, ana sipo huru napita mateso, so ni dalili za kufika napokwenda, maana kila kukicha mi nawe mizozo,
Na kama kunipenda imeshindikana, niache komani sio kugombana.
purukushani zako zinachosha baba.
Penzi gani haya kutokupigana? Ah.
Yaani kusema ukweli, najuta hata siku ambayo nimekutana na yule mwanaume. Yaani natamani hata ningekutana na shetani, lakini sio yule mwanaume. Yaani mpaka ningekuwa na uwezo ningerudisha siku nyuma.
Da. Pole sana. Mimi najua kwa sasa hivi mzigo uliobeba moyoni mwako, yaani kiatu chako sisubutu hata kujaribisha kwa sababu hakitonienea. Ila samani, hivi wewe unajisikiaje nikiwa naimba mbele yako?
Najisikia faraja sana. Natamani kila wakati huo unaniimbia, lakini kwa sasa hivi muda umeshaenda. Kwa hiyo mimi naomba niondoke.
Hamna shida, ila nikutoe tu wasiwasi kuhusu kampani yangu umeipata. Muda wote utakaponihitaji nitakuwa kando yako.
Basi sawa, asante.
Aya, bye.
Mambo Zai?
Poa, vipi?
Safi kabisa, vipi wewe?
Mimi ni mzima, namshukuru Mungu.
Zai, ni muda mrefu sana nimekutafuta. Na nimejaribu kukutafuta hata kwenye namba yako lakini haupatikani. Shida nini?
Kwa sasa hivi sina simu, ni kutokana tu na maisha yangu.
Ah, maisha yako. Unaweza ukaniambia maisha yako yana shida gani?
Wewe, maisha yangu mimi hayakuhusu. Vipi lakini kuhusu masomo yako?
Kusema kweli, kuhusu masomo yangu bado napambana. Japo sometimes hali ngumu lakini napambana. Hivyo yani.
Basi sawa, wewe pambana tu, mimi nipo.
Sawa, lakini nitakutafuta kwa wakati mwingine unielezee kuhusu maisha yako maana umenitia hofu ulivyoniambia maisha yako hayapo sawa.
Hata usijali chini.
Okay, sawa.
Baby, baby, mbona toka nimefika we upo kimya tu, shida nini?
Dada yangu ananinyima amani. Dada yangu huku ndani kanifanya kama limsukule fulani hivi. Yaani sijui kama lijitu gani. Sometimes yani kuna muda nafikiria mpaka nawaza yani nimtilie hata sumu kwenye chakula tu afie mbali.
Ah, sumu tena baby. Ah, hapo hapana. Unajua wewe ni wa kiume na kila changamoto unaopitia ndio njia ya kufanikiwa. Kwa hiyo inabidi tu usikate tamaa, uvumilie. Kwa hiyo usiwe mnyonge kiasi hicho, sababu wewe ukitabasamu
Au nimwache tu mule. Ndio zangu katafute maisha yangu pengine.
Una enjoy hapana.
Yaani mimi mpenzi wangu umemwagia maji. Mimi umenimwagia maji. Hapo bila aibu eti unampa ndoo akachote maji. Kwa nani wewe?
Nimekupa tiketi ya kwenda kuoga mbwa, usio vya kuoga.
Usinipande.
Nisikupande nini? Mimi nimekuwa kondoo mpuzi nini?
Hapo sasa umezidi sasa wewe.
Wewe. Alafu wewe naona tunataka sasa tukunje ngumi hapa.
Hivi wewe ni mtu aina gani wewe?
Ongea basi kwa kituo mbwa wewe. Sasa dada, chagua moja. Chagua moja. Yaani nimeshakwambia chagua moja.
Moja kuhusu nini? Huyu mimi ndo nampenda sio wewe.
Sasa kama unampenda, mapenzi yenu huko. Nisije nikaona tena mmekanya.
Nikwambie kitu dada.
Chagua hapo.
Inasikitisha, inaumiza, dada zetu wanauza mwili wapate pesa. Najiuliza.